Karibu.
Sana. Asante.
Hii ni sensitive pamoja na kwamba leo sio tarehe 1 Disemba, siku ya kusherehekea ukimwi, kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, lakini tumeona kwamba tu share story yako kwa sababu tuliguswa kwamba ulitutafuta ukaomba kwamba uje ushare story yako especially na vijana, kwa sababu wewe ni kijana unatimiza miaka 25 mwaka huu, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Kwanza kabisa ni kitu gani ambacho kilikusukuma ututafute DADAZ kuja kushare story yako hapa?
Naweza nikasema kwamba kitu ambacho kilinisukuma, waga mimi napenda DADAZ. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwatafute DADAZ ili kupitia kutaka kujitangaza kwangu wanaweza wakanisaidia kwa kitu kimoja au kitu kingine. Kwa hiyo nikasema let me try to check Dada Mwanne. Kweli nikamtafuta, nikamuelezea, nikasema I hope DADAZ watanisaidia ili kuweza kutoa elimu au kuwafikia vijana tena especially ambao tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kuwafikia vijana zaidi.
Okay. Now sasa tungependa kusikia your story kwamba ilikuwaje mpaka ukapata maambukizi haya ya virusi vya ukimwi.
Okay. Nilivyokuwa mdogo, nakumbuka nilikuwa sijapata bado fahamu, nilikuwa na meza tu dawa, napewa dawa kama mtoto mdogo. Lakini nakumbuka kuna siku ambayo msichana wetu wa kazi, yaani mimi nilikuwa ni mtoto mtundu, lakini sasa dadangu yule alikuwa ananikea sana. Alikuwa hapendi nicheze ovyo, nifanye fujo na nini. Sasa siku hiyo nikaa nimetoka kucheza, nimechoka. Asa akawa ameghafilika, akaniambia Doli, hivi kwa nini unacheza cheza hivi? Hivi hujui kwamba wewe ni mgonjwa wa ukimwi? Hapo ufahamu ulikuwa tayari nimeshaanza.
Ulikuwa kama una miaka mingapi hapo?
Nilikuwa niko darasa la 7.
Okay.
Yeah, nilikuwa niko darasa la 7.
Ulikuwa unajitambua vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa najitambua vizuri. Ila mwanzoni hapo awali nilikuwa sijitambui kwa sababu nilikuwa tunameza dawa ni pasipo kujua, lakini
Lakini ulikuwa hauumwi wala chochote, ulikuwa uko vizuri tu?
yeah. Lakini alivyonitamkia hivyo mimi mgonjwa wa ukimwi, kiukweli nikawa shocked. Nikafikiria ukimwi waga tunafundishwa shuleni na waga nikiangalia kwenye taarifa za habari kwamba ukimwi unaua, ukimwi uko hivi, yaani nikawa najiuliza maswali, mimi kweli naumwa ukimwi? Kiukweli nilisononeka. Lakini nikasema it's okay, ngoja mama mkubwa akirudi nimuulize. Kweli mama mkubwa alirudi kutoka kazini, nikamuuliza eti mama mkubwa, leo dada wakati natoka kucheza aliniambia kwamba eti nisicheze, eti mimi ni mgonjwa wa ukimwi. Je, ni kweli mimi ni mgonjwa wa ukimwi? Kweli mama mkubwa alivuta pumzi kidogo, akaniambia kweli mwanangu, wewe ni mgonjwa wa ukimwi na tatizo lako umelipata tangu mdogo. Kiukweli nililia, yani kiukweli machozi yalinitoka kwa sababu kipindi hicho ukisikia ukimwi tofauti na sasa hivi, yani unaona ni ugonjwa kubwa.
Unaogopa.
Basi kiukweli mama mkubwa akanitia nguvu, akanitia moyo, akanibembeleza, usilie mwanangu, utameza dawa zako vizuri, ufuate ushauri wa daktari vizuri. Na pia na madaktari na manesi wakawa wananifanyia counseling, wananifundisha, wananiambia na nini. Nikawa natumia dawa.
Unakumbuka ulikuwa mwaka gani wakati uko darasa la 7 hapo?
Ilikuwa ni 2007.
2007.
Yeah.
Okay.
Basi kweli nikawa natumia dawa vizuri na nini. Lakini baadaye sikumbuki ni mwaka gani, lakini kuna siku ambao nilikuwa na bibi yangu. Waga mimi napenda kukaa na bibi yangu.
Doreen, kabla hujaendelea,
Samahani, nataka nijue mama yake mzazi,
Okay.
yes, me too.
kwa sababu ulisema pale mama mkubwa ndo ulimuuliza.
Wazazi, yes.
Yeah.
Mama yako mzazi yuko wapi?
Mamangu mzazi alishafariki.
Oh.
Ah, pole sana.
Na baba?
Baba yupo.
No.
Yeah. Okay.
Mhm.
Kwa hiyo mimi napendaga kukaa na bibi yangu, bibi mzaa marehemu mama yangu. Waga napenda kukaa naye. Unajua zile bibi na mjukuu. Sasa siku hiyo nikaa nimekaa naye, nikamuuliza eti bibi, hivi mimi nilipataje ugonjwa wa ukimwi? Na bibi yangu waga yani hapendagi sana kusikia mimi nikiwa yani waga ni nikienda hata nikiendaga kumsalimia waga anasononeka, yani waga moyo wake unamuuma sana kwa mimi, kwa hali yangu hii nilionayo. Lakini akanijibu, mwanangu, ulipata kwa njia ya damu kutoka kwa marehemu mama yako. Akaanza kulia.